E bwana, hii inahusu kuhusu kutupiwa makopo na kurushiwa mawe, viti na takataka katika stage, hususan kwa wasanii wa WCB. Imekuwa ikileta tafrani, imekuwa ikileta gumzo na kuacha maswali kwa baadhi ya wasanii wa WCB na kusema kwamba lini mwisho wa haya mateso, kwa maana wamechoka kuvumilia. Hivyo basi, msanii na mmiliki wa record label ya High Table Sound Mopao, wengi wanafahamu kama Barnaba Classic, katika Instagram story yake aliweza kushare ujumbe hii na kusema kwamba, na nukuu, "Siungi mkono kabisa mashabiki kufanya fujo kwenye show kama hivi. Watu wanawekeza pesa nyingi kuwapa kinachostahili kama mashabiki, lakini mambo mnayotulipa sio poa kabisa. Kibaya zaidi ni yule binti wa kike. Binafsi siungi mkono kwa tukio la Zuchu, lakini niseme direct, watu wa Mbeya mnafanya haya mambo zaidi ya mara tatu, sio poa kabisa. Hata kama ndo vibe, basi kuweni na nidhamu na heshima." Mwisho wa kunukuu. Halafu kwa chini akaweka hashtag nakemea vikali. E bwana, nadhani wote mmeweza kuona sakata ambalo lilikuwa likitokea pale Mbeya kwa wasanii wa WCB kufanyiwa fujo. Tuliona Zuchu aliweza kutupiwa makopo, viti na kuweza kutukanwa na kuweza kupewa kashfa za kutukanwa. Sasa mbali na Zuchu, msanii kutoka katika record label hiyo hiyo ya WCB, Mbosso naye pia aliweza kufanyiwa vurugu kwa kutaka kuvuliwa kofia au kuibiwa kofia. Sasa nasikia hiki kitu kimekuwa kikidumu ndani ya miaka 3, yani ni mara tatu mfululizo sasa mashabiki wa Mbeya wamekuwa wakifanya fujo pindi ambapo wasanii wa WCB wanapokuwa kwenye stage wakifanya performance. Sasa Barnaba anauliza au anasema kwamba nini mwisho wa haya, kwa sababu imekuwa ikiwanyima furaha wasanii kutoka record label ya WCB, na kibaya zaidi kwamba wasanii wanaofanyiwa vurugu ni kutoka ndani ya record label ya WCB. Hakuna wasanii wengine wa nje ambao walishawahi kufanyiwa vurugu katika mji wa Mbeya. Wapo wasanii ambao huwa wanafanyiwa vurugu, lakini sio kutoka WCB na sio mkoani Mbeya. Sasa watu wanauliza, kwani WCB wamewafanya nini wakazi wa Mbeya? E bwana, drop comment yako hapo chini na pia usisahau kushare na kulike jumbe hii ili na wengine pia waweze kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Jina langu naitwa Abraham. Usikose kusikiliza nakala inayofuata. Asante.